Hello guys, karibuni. Ningependa leo tuangalie maajabu ya mti huu maarufu sana, mti ambao una neema nyingi sana ndani yake, mti huu wa muarobaini ama neem tree kwa Kiingereza ama kisayansi unaitwa Azadirachta indica. Kwa Nigeria wanasema dogoyaro ama dogonyaro, na hapa kwetu ndio tunaita muarobaini. Muarobaini huu ni dawa kubwa sana yenye kutibu maradhi mengi na ni mti maarufu sana sana duniani. Ndani ya muarobaini kuna antibacterial, kuna anti-inflammatory, kuna antifungal properties na kuna antioxidants nyingi sana zaidi ya 150 zinapatikana ndani ya mti huu. Kiukweli muarobaini ni mti muhimu sana na unatibu maradhi mengi sana. Kuna magonjwa ambayo yanatibiwa na muarobaini tu, lakini mengine yanachanganywa na dawa nyingine, yani inachanganywa dawa nyingine pamoja na muarobaini. Mti huu unaweza kutumia aidha kujitibia maradhi ya kibiolojia na magonjwa mengine ya kichawi na kijini pia. Mti huu hapa unasaidia katika kujitibia. Mti huu pia unasifika kwa kutibia ama kuboresha afya ya ngozi na nywele. Katika utafiti mmoja ambao ulifanyika huko India, ilibainika kwamba ndani ya kikombe kimoja kile kidogo cha kahawa ambacho kidogo sana kile chenye gramu 35 ambacho kilikuwa kimejazwa mwarobaini ndani yake, yani juisi ya mwarobaini ndani yake, kulikuwa na calories 45, kulikuwa kuna protini gramu 2.5, kuna carbs 8.0, alafu kuna milligram za calcium 178.5, alafu vile vile kuna miligram 5.98 za madini ya chuma au iron, na kuna grams 6.8 za fiber. Hivyo ni virutubisho ambavyo vilipatikana ndani ya kikombe kidogo cha gramu 35. Unaona jinsi gani mti huu hapa ulivyokuwa na virutubisho muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Mti huu umefanyiwa tafiti nyingi sana za kisayansi na kubainika kuwa ni dawa na unafaa kwa matumizi ya binadamu. Hali kadhalika babu zetu walikuwa wakiutumia kujitibia maradhi mengi na wakapata matokeo chanya ambao nao wameturithisha sisi vitukuu ili nasi tuweze kuutumia kwa kujisaidia ama kwa kujitibia maradhi mbalimbali. Na utagundua kwamba katika jamii zetu kuna watu wanatumia mti huu katika kujitibia malaria, kuna watu wanajitibia UTI, wengine wanajitibia mashaitani, wengine wanajitibia uchawi na wanajitibia vitu vingi sana, wengine kansa, wengine wanajitibia tumbo, wengine masuala ya bleed na mambo mengine mengi sana ambayo sitaweza kuyaorodhesha kama yalivyo. Faida za mwarobaini ni nyingi sana, nitaeleza moja baada ya nyingine. Faida namba moja, mwarobaini huu unasaidia kudhibiti kiasi cha sukari mwilini. Juisi ya majani ya mwarobaini ukiitumia kunywa kila siku itakusaidia kurekebisha kiwango cha sukari kwenye damu yako kwa kuhakikisha kuwa mwili unapokea kile kiasi ambacho kinastahili pekee na kile kisichostahili kitatolewa kama uchafu. Kwa hiyo kama una maradhi ya kisukari na kushauri uanze kunywa juisi hii ya mwarobaini, huku ukienda kupima sukari yako imefikia katika kiwango gani ukiwa katika matumizi ya dawa hii ya mwarobaini, hautajuta. Faida namba mbili, mwarobaini huu unasaidia kuimarisha afya ya mifupa. Ndani ya majani ya mwarobaini kuna madini ya kalsiamu, husaidia kuimarisha mifupa na kupunguza mikunjo au vivimbe katika ngozi. Mara nyingi Wazee huwa wanapakwa mafuta ya mwarobaini na kunywa juisi ya mwarobaini ili kuwapunguzia yale maumivu ya misuli au ya mifupa na maumivu mengine ambayo yanatokana na umri kuwa mkubwa. Kwa hiyo ukitaka kuimarisha mifupa yako ama misuli yako, unaweza kutumia mafuta ya mwarobaini, yanauzwa katika maduka. Kwa kujichua, hautajuta, utanishukuru baadaye. Huu mwarobaini ni dawa ya meno, pia ni mmea ambao unasaidia kuyafanya meno yako yawe masafi, meno yako yang'ae na mdomo wako uwe msafi, usiwe unatoa harufu. Kama unauma meno, utatafuna majani ya mti huu wa mwarobaini, utakuwa unatafuna kisha unatema. Yaani unatafuna, unayabunda mdomoni kwa muda hata kama wa dakika 5, kisha unatema. Na kama labda unataka kusafisha meno yako, basi hakikisha mswaki wako unatokana na mti wa mwarobaini. Kata kitawi kidogo, tengeneza mswaki, anza kupiga mswaki na mti wa mwarobaini. Faida zake ni zaidi ya hizo nilizokutajia. Zipo faida nyingine nyingi sana ambazo utazipata kwa kupigia mswaki wa mwarobaini. Kutokana na sifa yake ya kuwa na antibacterial properties, basi hufanya kuwa bora katika kupambana na vijidudu mdomoni na kuongeza kiwango cha alkali katika mate yako ama pH. Pia itasaidia kuzuia uharibifu wa meno kutoboka na kusafisha kabisa takataka zote ambazo zipo katika meno yako. Kwa hivyo ndio maana nakushauri utumie mswaki wa mwarobaini. Mwarobaini huu ni dawa ya chunusi, vipele pamoja na harara. Yaani kwa ufupi unaboresha afya ya ngozi yako na kuondosha zile takataka ama free radicals ambazo zipo katika ngozi yako. Kama unateseka labda na chunusi, una mapele mapele katika ngozi yako haieleweki, cha kufanya wewe unatakiwa utengeneze scrub ama pesti ya mti huu wa mwarobaini. Itakusaidia kupona chunusi hizo, kwani ndani yake kuna antibacterial properties ambazo husaidia kuondoa vijidudu ambavyo vinakuwa vimeng'ang'ania katika ngozi, lakini vile vile huondoa ukavu wa ngozi na kusababisha basi chunusi, vipele, madoa, sijui na nini vyote kuondoka katika ngozi yako. Huu mwarobaini unatibu mba na kuimarisha afya ya nywele. Antifungal na antibacterial zilizomo ndani yake zinasaidia kutibu mba na kuimarisha vile vijitundu vidogodogo vya nywele kuanzia chini kabisa kule nywele zinapotea. Basi kama kuna maambukizi ya aina yoyote au kuna shida yoyote, huu mwarobaini utakutibu na utakuwa sawa kabisa. Pia nywele zako zitarefuka, yaani kwa kutumia mwarobaini basi nywele zako zitarefuka. Mwarobaini huu unatibu vidonda vya tumbo. Kwa kutafuna majani ya mwarobaini itakusaidia kuondoa maumivu na ule muwako wa vidonda vya tumbo, kiungulia, kuvembewa ama matatizo mengine yanayohusiana na mmeng'enyo wa chakula. Cha msingi wewe tafuna kila siku. Asubuhi chukua majani yako tafuna, usiku pia chukua majani yako mabichi tafuna. Baada ya muda utakuja kupata matokeo mazuri. Lakini kama una vidonda vya tumbo, labda tumbo linakuwa linakuwaka moto, linakuuma, ukitafuna majani haya utapata nafuu. Lakini vile vile unaweza ukatafuna pia kwa ugonjwa wa malaria na ukanywa ile juisi yake, pia ukaoga maji yake na ukapata mvuke wake, malaria haitokaa, itaondoka mazima. Pia faida nyingine ya mti huu wa mwarobaini, unaponya majeraha bila kuacha makovu yoyote. Sifa yake ya kuwa antiseptic inafanya mti huu uwe dawa nzuri Ya kutibia vidonda na kuacha makovu kabisa yakiwa hayapo wala hayaonekani. Paka mafuta ya mwarobaini kila siku katika eneo ambalo umepata jeraha. Ndani ya mafuta hayo pia kuna vitamini E. Hivyo ngozi yako itakuwa nzuri na ya kuvutia, itafuta weusi wa mabaka mabaka au makovu na kukuacha ukiwa safi kabisa. Ndani ya mwarobaini kuna antioxidants ambazo ni special sana kwa kulinda ngozi yako na kuing'arisha. Hivyo matumizi ya mwarobaini itakusaidia kuondoa mikunjo mikunjo au mistari mistari ambayo inakuwa inapatikana katika ngozi yako, labda tuseme usoni, na itakusaidia kukufanya uwe na muonekano mzuri. Pia mti huu unatumika sana kutibu matatizo ya kichawi na kijini. Kama unahisi umerogwa, riziki zako zimefungika, una uzito katika riziki zako, haupati usingizi mzuri, umekuwa mtu ambaye una matatizo ya kulala au unapata ndoto za ajabu ajabu, chukua majani ya mwarobaini mengi kidogo, jifukize kutwa mara mbili kwa muda wa siku 7. Yaani asubuhi mapema ukiamka unajifukiza au unajifusha, sijui unanielewa. Ile kuchukua, unachukua majani unatia katika sufuria, unapika, yanachemka sana, unajifunika gubi gubi, unaingia ndani yake ule moshi wake unaishia katika mwili wako, yaani unaingia ukiwa uchi wa mnyama. Kwa hiyo ule moshi ule mvuke wa mwarobaini unaishia katika mwili wako. Na jioni pia, kama ni usiku saa 1 saa 2 pia, basi unafanya hivyo hivyo kwa muda wa siku 7. Hapo hapo utachukua mzizi wa mwarobaini, kisha ukatakata vizuri, utaupika na utachanganya na ubani mweupe. Utachanganya na ubani mweupe, kisha utakuwa unakunywa mara mbili kwa siku. Utakunywa mara mbili kwa siku. Na utakapokuwa ukijifusha ama ukijifukiza, ni vizuri unachukua maji yake kidogo, unachanganya na maji ya kawaida, kisha unaenda kuoga. Na kama labda mwili wako ulikuwa unauma, una maumivu makali ya muda mrefu, nunua mafuta ya mwarobaini, hakikisha unakuwa unayachua katika mwili wako kila siku. Baada ya kuwa umemaliza kujifusha ama kujifukiza, unajipaka hayo mafuta. Lakini pia vile vile mti huu unaaminika kutumika kama kinga. Kwa mfano, jamii za huko India, wao wanaamini kwamba mti huu unatumika katika kujilinda ama kujikinga na vitu vibaya, lakini vile vile kuzuia kupoteza ama kuibiwa. Kwa hiyo wao huchukua majani ya mwarobaini na kisha kuweka kwenye wallet ama mkoba na kutembea nayo kokote kule wanakokwenda, wakiamini kwamba hawataibiwa wala kupoteza. Kwa leo naomba niishie hapo kuhusiana na hili somo la mwarobaini. Nadhani tutaendelea tena. Karibuni kwa somo lingine linalofuata. Usiache kusubscribe,